Wacha kabisa, tunawaambia wacha kabisa, na mfunge mdomo kabisa na mnyamaze kabisa. Hatutaki kusikia hiyo stori zenu, hatutaki kusikia hizo stori zenu mnaongea. Raymond Omollo, PS wa Ntano anaitwa Raymond Omollo. Huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu kutoka Nyanza. Wachana na yeye kabisa. Ule mtu wa kulaumiwa kwa hilo jambo vile Osotsi alinyoroshwa pale Kisumu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta, kwa sababu yeye ndiye amehaya, yeye ndiye amehaya huyu Sifuna, Babu Owino pamoja na Osotsi na Caleb Amisi. Mtu anahaya hawa jamaa waharibu chama chetu cha ODM ni Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, lakini sio kublame PS wa Intano. Mtoto wetu anaitwa Raymond Omollo. Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana, hapana. Mtu anataka kuleta upusi katika nchi yetu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na huyu mjamaa anaitwa Rigathi Gachagua. Hao watu wawili ndio wanataka kuleta shida katika hii nchi yetu, ndio wanataka makabila ipigane, ndio wanataka makabila ipigane. Tunataka kuuliza Uhuru Muigai wa Kenyatta, mwaka wa 2007 kuna mzee Mjaluo alikuwa anaitwa Ondieki, alikatiwa kwa nyumba yake na watoto 12, eh? Na watoto 12 wakakufa wakaenda kwa mchanga, eh? Wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, wachamaa wengi walipoteza familia zao kwa sababu ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Alikuwa amehaya polisi pamoja na Mungiki wakaenda kuua watu wetu pale Naivasha. Ule mzee alikuwa anaitwa Ondieki na watoto wake 12, familia ya watu 16 wote wakaenda kwa mchanga. Hiyo ndio maneno Uhuru Muigai wa Kenyatta anataka. Hiyo ndio maneno Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ingunia ya Mount Kenya, ndiye nataka watu wa Mount Kenya wawili ndio shida katika nchi yetu. Hakuna mahali popote tuna blame Stephen Kalonzo Musyoka, hapana. Hakuna mahali popote tuna blame Eugene Wamalwa, hapana. Hakuna mahali popote tuna blame Martha Karua, hapana. Hakuna mahali popote tuna blame Mithika Linturi, hapana. Hakuna mahali popote tuna blame huyu mjamaa anaitwa nini? Huyu mjamaa alikuwa spika wa bunge kuanzia 2013 mpaka akafika 2021. Hatuwezi kublame yeye. Ule mtu wa kulaumiwa kwa sasa hivi kwa nchi yetu ni Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta pamoja na Rigathi Gachagua. Hawa watu wawili, hata hiyo maneno Osotsi kwenda kunyoroshwa Kisumu, wao ndio walikuwa wamepanga. Uhuru Muigai wa Kenyatta ndio alikuwa amepeana pesa kaaya goons ili waende kujipiga wachingishe, ukisemekane Wajaluo wamepiga Waluhya ili walete mambo ya vitina katikati yao. Sisi tuachie mchezo bila Uhuru Muigai wa Kenyatta pamoja na Rigathi Gachagua na watu wengine vile wanaendelea kung'ang'ania hiyo maneno ili itendeke. Ifikapo mwaka wa 2032 isemekane Waluhya na Wajaluo walikosana kitambo, si kama sasa hivi wako pamoja. Hiyo ndio plani Uhuru Muigai wa Kenyatta na Rigathi Gachagua na viongozi wengine wako nayo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo haitakuwa. Sisi twaona kama Wakenya na sisi tuambie Wakenya wetu wajue namna hiyo. Ndio sababu twasimama kwa mitandao ya jamii sisi kuelezea Wakenya wetu ni nini kinaendelea katika nchi yetu. Uhuru, sisi twakwambia hiyo sio njia ya siasa. Raila Amolo Odinga huyu amekufa, ameenda kwa mchanga, hakufanya siasa ya upusi kama hii Uhuru Muigai wa Kenyatta anaendelea kuchezea Wakenya. Uliharibu nchi yetu, ukaiba pesa za Wakenya ukaweka kwa mfuko wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Huyu mchama mwingine akaibia ndugu yake Nderitu Gachagua pesa za watoto wa Nderitu akawekea watoto wake, akawacha ile familia mayatima inaendelea kuangamia, inaendelea kulia. Ati ndio wanatuambia ndio wanaenda kuwa wanasiasa katika nchi yetu. Hiyo haimo. Na msahau vile mlisahau matiti ya nyanya yenu. Sasa hivi ule mtu ako na suti ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Eh? Na mkiendelea kucheza sisi twawaona tu, tutawakuchia. Kwa hivyo Osotsi, popote urarapo kwa hospitali, tafadhali ondoka, wache upusi yako, toka kabisa na uende kabisa. Na tunataka wengine.